Muziki tafadhali, anapokuja campus director kwa ajili ya kusoma majina ya wanafunzi, na hapo tutamwomba mgeni rasmi ataweza kusimama tena kwa ajili ya kuwafikia. Karibu sana.
Ambalo sijaona kama limefanyiwa kazi vizuri sana, eneo la utafiti na ushauri kwa serikali. Kwa sababu chuo hiki ndicho kinachopewa jukumu la kufanya utafiti wa masuala mbalimbali ya kiutumishi wa umma na baadaye kuhakikisha kwamba utafiti ule unapelekwa kwa viongozi wa nchi ili kuweza kuwasaidia kufanya maamuzi sahihi yanayohusiana na maendeleo ya utumishi wa umma. Jukumu hili, Dr. Mabonesho na wenzako, halijafanyika vizuri sana. Ningetamani tupate taarifa za kila tafiti na ni ngapi. Nimeambiwa toka kuanza kwa chuo na maisha yake yote utafiti uliofanyika ni mmoja tu, na ushauri huo ukatolewa kwa serikali, kwa viongozi, ili kuweza kufanya maamuzi sahihi ya mambo mbalimbali. Katika kipindi ambacho kuna changamoto nyingi sana za kiutumishi wa umma na kipindi ambacho watumishi wa umma wanalalamikiwa sana ni kipindi hiki. Je, utafiti gani umefanyika ili usaidie viongozi kufanya informed decisions? Hatupati, na kwa hivyo ni deni mnalo. Hakikisheni katika mapato mnayoyapata mnawekeza zaidi katika utafiti na kutoa ripoti, ili sisi viongozi na viongozi wengine tuweze kutumia ripoti hizo kutoa maamuzi yatakayoboresha utumishi wa umma. Hili ni jambo muhimu sana na ningeomba mlisimamie na msibanebane sana kwa idara hii ya utafiti, ili tuweze kupata ripoti kwa wakati, na hasa katika kipindi hiki ambacho kuna changamoto nyingi sana za utumishi wa umma. Na kwa hivyo hata mwenyekiti wa ushauri wa bodi inayemshauri waziri, nikuombe sana mtie mkazo. Kuna changamoto nyingi sana kwa utumishi wa umma. Ni kama wananchi wanakata tamaa na baadhi ya watumishi wa umma wasio waaminifu, lakini huwezi ukatoa maoni, huwezi ukatoa maamuzi kama hujapata ushauri na wa kitafiti. Kwa hiyo ni vizuri mkafanya utafiti na tupate matokeo hayo mapema iwezekanavyo, na utafiti huo tuuzindue kwa ceremony kubwa na tuwaambie hapa ndipo penye tatizo. Halafu viongozi watatumia ule utafiti kufanya maamuzi ya kisera, ya kisheria ili kuboresha utendaji wa sekta hii ya utumishi wa umma ambayo ndiyo injini ya maendeleo katika nchi yoyote ile, hususan nchi yetu ya Tanzania. Kama tutakuwa na watumishi wa umma bora, kama kutakuwa kumefanyika utafiti nzuri tukaboresha utumishi wa umma, basi tuna uhakika na matumizi ya rasilimali nyingine kwa ajili ya maendeleo ya nchi yetu. Dhamira ya serikali ni kuona kwamba chuo hiki kinakuwa zaidi na kuimarisha matawi yake. Kwa sasa mnayo matawi 6. Lakini rai yangu, kuliko kukimbilia kuongeza matawi mengine mengi, ni vizuri tukayaboresha haya yaliyopo. Moja tu ambalo haliepukiki ni lile linalotakiwa kuwepo makao makuu ya nchi. Makao makuu ya nchi, lazima chuo kama hiki kiweze kuwa na campus. Haiwezekani makao makuu ya nchi halafu campus ya taasisi ya central government inakuwa haipo mahali pale. Kwamba wanafunzi wa campus hizi zote 6 ni wengi sana, wengi zaidi ya 10,000 na kitu. Na kwa hii fani hizi mnazosomea ni kama chuo hiki ndio chuo kikubwa kinachofundisha watu wetu wengi katika kada hizi. Ni lazima kufikiria kuwa na mahusiano na vyuo vingine, vyuo vingine vya ndani ya nchi na nje ya nchi katika kujenga mahusiano ya kuboresha taaluma hizi. Hata ikibidi exchange programs kati ya Tanzania na Uingereza, Tanzania na Marekani, Tanzania na India, Tanzania na lazima ifanyike, ndivyo unapoboresha chuo chako kuwa chuo cha kimataifa. Kweli waombe sana Kwa chuo una watu wakubwa sana wanaosimamia bodi hii. Kuna profesa, kuna Dr. Turuka, ni wazoefu wakubwa katika kusimamia mahusiano. Hebu tuumize vichwa, tujenge mahusiano na vyuo vya ndani na vyuo vya nje katika kuhakikisha kwamba tunaboresha kiwango cha uwezo wa wanafunzi wetu. Tuje tusikie hapa kuna watu wana graduate hapa lakini wametoka kusoma wapi? Uingereza. Kuna watu wana graduate hapa wametoka kusoma wapi pengine? Malaysia. Tusikie hayo. Si ndio jamani? Wahitimu oye! Hili litilieni mkazo ili kukifanya chuo hiki kiwe chuo chenye hadhi na uwezo sio tu wa kitaifa bali wa kimataifa.
Utafiti ni moja ya nguzo tatu za chuo chetu. Kwa kuzingatia umuhimu huo, chuo kupitia kitengo chake cha utafiti na machapisho kwa mwaka huu kimefanikiwa kufanya tafiti 12, lakini pia kimeandaa jarida ambalo limeshatoka, limetoka Desemba 22. Aidha, chuo kimefanya shauri za kitaalamu zipatazo 11. Katika mwaka wa fedha 2022/23, chuo kupitia sehemu ya mipango na maendeleo inaendelea na mchakato wa upatikanaji wa viwanja katika mikoa ya Tanga, Dodoma na Mbeya. Aidha, chuo kimeanza awamu ya pili ya ujenzi katika kampasi ya Singida ambako eneo la Mungumaji, ambako Mheshimiwa mgeni rasmi tunategemea mwaka huu kuwa na majengo matatu, majengo mawili ni ya madarasa na jengo moja itakuwa ni choo cha nje. Na ujenzi umeshaanza sasa hivi, tumeshamwaga ile wanasema kutandika msingi. Kwa hiyo sasa hivi iko shughuli ya kutandika msingi, alafu baada ya hapo tunaendelea kunyanyua jengo, na kwamba hela yake yote ya hiyo ipo ishapatikana, matilio yapo. Kwa hiyo tunaendelea. Lakini pia hapa Tanga kama alivyosema aliyemwakilisha mkuu wa mkoa ni kwamba tunaendelea na mchakato wa kuweza kumilikishwa hilo eneo ili tuweze kufanya taratibu zingine za kufanya ujenzi. Mheshimiwa mgeni rasmi, mpango wa chuo ni kuwa na majengo yake katika kampasi zake zote ambazo chuo kimepanga. Kukamilika kwa kampasi ya Singida kutasaidia kupunguza baadhi ya gharama ambazo tunazilipa gharama kubwa kwa ajili ya kupanga.